Tukiangazia masuala mengine, Rais Uhuru Kenyatta amependekeza ushuru unaotozwa bidhaa za mafuta upunguzwe hadi asilimia 8, hali ambayo itapunguza bei ya mafuta ya petroli kwa shilingi 9 na kufikia shilingi 118 kwa kila lita. Hata hivyo, mapendekezo ya rais lazima yaidhinishwe na bunge litakapoandaa vikao wiki ijayo. Wabunge wana uwezo wa kukataa wito wa rais na kurejelea sheria ya fedha iliyopendekeza ushuru huo kufutiliwa mbali. Kama anavyotuarifu mwanahabari mwenzangu Sam Gituku, tume ya kudhibiti bei ya mafuta imepunguza bei ya petroli kwa shilingi 2 na senti 30 kwa kila lita.
Good afternoon.
Pendekezo la rais liko katika mkataba aliyotuma bungeni alipodinda kutia sahihi mswada wa fedha ambao miongoni mwa mengine ulikuwa umependekeza kufutiliwa mbali kwa ushuru unaotozwa bidhaa za mafuta kwa msingi kwamba unaongeza gharama ya maisha.
It took the easy path instead of rising to the challenges of our time. It was good politics, but bad leadership.
Hivyo basi rais akapendekeza ushuru unaotozwa bidhaa za mafuta upunguzwe kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8. Ikiwa wabunge watafuata agizo la rais, lita moja ya petroli itapungua kutoka shilingi 127 hadi 118, huku diseli ikipungua hadi shilingi 107.
Just as business owners took the new VAT rate as an opportunity to increase the cost of goods and services, I expect them not to take advantage of weary Kenyans and to lower their prices commensurately without any delay.
Hata hivyo, ili bei hizo zianze kutumika, lazima bunge ambalo litaandaa vikao maalum siku ya Jumanne na Alhamisi wiki ijayo likubaliane na Uhuru na baadaye kuwasilisha mswada uliofanyiwa mabadiliko kwa rais ili autie sahihi. Wabunge hata hivyo wanaweza kumkaidi rais na kubatilisha mkataba huo. Kufanya hivyo, watahitaji angalau wabunge 233 kutupilia mbali azimio la rais na kisha kurejelea mswada uliofutilia mbali ushuru huo kwa bidhaa za mafuta. Wabunge wa upinzani wakitarajiwa kukutana Jumanne kabla ya kikao cha bunge.
But we'll deal with it when it comes. If there are proposals are reasonable enough to cut on some costs on budget lines that we can survive with, obviously we'll take a position.
Serikali ilinuia kupata shilingi bilioni 35 kutokana na ushuru huo, lakini ikiwa utapunguzwa hadi asilimia 8, kiwango hicho kitapungua hadi bilioni 17.5, ikilazimu serikali kutafuta mbinu mbadala za kupata fedha hizo za kufadhili bajeti. Sam Gituku, Citizen Nipashe.